Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli hii ya Aisha's Food. Kama ni mgeni na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Asanteni sana. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika kashata za ufuta. Katika pan nimeweka sukari kikombe 1.5 kama hivi ambavyo inaonekana. Unaweza kutumia sukari aina yoyote ile. Ukipata sukari ya brown pia inakuwa ni sawa, ukipata sukari nyeupe kama hivyo pia inakuwa ni sawa. Baada ya hapo utapika bila kuongeza maji kama hivyo ambavyo inaonekana. Utayeyusha sukari kwa moto mdogo mdogo wa kiasi kulingana na jiko lako, lakini hakikisha moto unakuwa ni wa wastani. Kwa hiyo hapo nitayeyusha sukari kama hivyo, unakuwa unachanganya changanya ukipenda, kama pia hautaki basi unaweza ukaacha hivyo hivyo, na utapika mpaka pale utakapoona sukari yako imeanza kuyeyuka na kuwa yani design kama ya caramel kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Ukiona imefikia hivyo, basi unaweza ukapunguza moto zaidi, yani ukaweka moto mdogo mdogo ili ipate kuyeyuka taratibu, huku ukiendelea kuchanganya kama hivyo. Na baada ya hapo basi, baada ya sukari kuyeyuka vizuri, itaonekana kama hivyo ambavyo inaonekana, si kuweka maji. Baada ya hapo basi, nimefuatia kwa kuweka ufuta. Ufuta utauosha vizuri, kisha utaukausha kwa kutumia jua. Na baada ya hapo basi, unaweza pia kuupasha moto kiasi, lakini hakikisha hauungui. Na ukishaweka humo ndani ya sukari, hakikisha unachanganya kwa haraka haraka ili ufuta wote ukolee sukari na pia upate kuchanganyika vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Na hapo unatakiwa upunguze moto, usiweke kwa moto mkali sana. Wakati unataka kupika hizi kashata za ufuta, hakikisha unaweka aidha parchment paper ama unaweka mafuta katika sinia ama katika kibao cha kusukumia chapati. Hakikisha unakipakaza mafuta vizuri kwa ukubwa wake ule, yani ile shape yake ya round, unapakaza mafuta vizuri. Baada ya hapo utamimina huo ufuta ambao tayari umeshaupika, utamimina katika hicho kibao ama katika sinia kama hivyo. Kisha utachukua kigongo, utakipakaza mafuta, utasukuma kama hivyo. Ukitaka kashata zako ziwe nyembamba sana, basi utasukuma sana, na ukitaka kashata zako ziwe nene, basi utasukuma vile ambavyo unataka. Ukishamaliza hapo, utachukua mwiko ambao ni wa plastiki kama hivyo, kisha utafanya kama hivyo ambavyo naonyesha katika video. Yani hapo unakuwa unaweka lile duara la ufuta liwe sawa sawa kama hivyo, na kisha utachukua kisu. Ukishaona kwamba umekaa vizuri, yani huo mduara wako wa ufuta umekaa sawa sawa vile ambavyo unataka, usisubiri mpaka ikapoa moja kwa moja, utapitisha mistari kama hivyo ambavyo inaonekana ikiwa bado iko na umotomoto wa kiasi ambao unaelekea kwenye kupoa. Kwa hiyo mimi nimependelea kupitisha mistari kama hivyo, na hiyo mistari unapitisha kuanzia juu kukaribia na chini, yaani ni kiasi tu cha kuweka alama ili pindi ikija kupoa moja kwa moja, yani ufuta ukija kupoa moja kwa moja, iwe ni rahisi zaidi wakati unatoa kashata zako. Unaweza pia ukatengeneza mfano wa ladu, yani zikiwa bado huo ufuta ukiwa bado ni wa moto moto, ukazungusha vile viduara vya ladu na ukaweka sehemu vipate kupata baridi na kupoa kwa haraka na pia kukaza. Ama unaweza kukata shape nyingine yoyote ile ambayo unataka.
Mimi nimependelea kukata shape kama hiyo ambayo inaonekana, na hapo naendelea kukata taratibu. Bado ilikuwa ni ya moto ya moto, yani ufuta bado ulikuwa ni wa moto wa moto. Kwa hiyo nilikuwa tu nikipitisha tu kisu kwa taratibu kama hivyo ambavyo inaonekana. Na kadri vile ambavyo ufuta unakuwa unapata hewa, yani unapopigwa na baridi, ndipo ambapo inapelekea ufuta wako kukaza. Kwa hiyo ukiona ni bado yani haijakaza vizuri, ufuta yani haujakaza vizuri, acha, usiwe na haraka nao, uache, utapigwa na baridi vizuri na kashata zako zitakaza. Kwa hiyo kama hivyo utaziachanisha vizuri moja moja na utaziweka pembeni, na kisha baada ya hapo unaweza ukazisevu katika sahani ama katika kontena, na kashata zako zinakuwa ziko tayari, yani kashata za ufuta zinakuwa ziko tayari. Ni nzuri sana. Na mpaka kufikia hapo nakuwa nimemaliza kutengeneza kashata za ufuta. Natumaini utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, nawatakieni siku njema na wapendeni sana. Asanteni sana kwa kunisupport, na wasisitiza msisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki, bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki. Na wakaribisheni sana kwa mapishi haya na mengineyo. Usisahau kufuatilia katika peji zangu nyingine kama TikTok natumia jina la Aisha's Food, Instagram na Facebook natumia jina la Aisha's Food. Bye bye.